Kupata matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Taifa la Tanzania linapita katika kipindi ambacho ni kigumu kuliko wakati mwingine wowote kiliwahi kupita. Sasa tunapita kwenye hicho kipindi. Sasa tunapita katika kipindi kigumu ambacho hakijawahi kutokea. Tunapita katika kipindi ambacho taifa linaangamia kwa sababu ya janga la korona. Watawala badala waonyeshe leadership kuliokoa taifa na janga la korona, wamebaki nyuma. Ni wajibu wetu kama Chadema kuonyesha leadership. Ni wajibu wetu kama Chadema kuonyesha uongozi kwenye kulinasua taifa la Tanzania na mkwamo wa korona. Leo tumekutana hapa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam, kila mmoja amekuja na barakoa yake, na kote mlikopita mmeonyesha leadership kwamba taifa lazima lirudi kwenye barakoa, kukeep distance na kunawa mikono. You have shown leadership in our country. Mmeonyesha uongozi. Mmeonyesha uongozi. Tuko kwenye taifa la Tanzania ambalo waajiliwa wa serikali kwenye utawala wa awamu ya tano ya Rais Magufuli, mimi ndo naweza nikasema ndilo kundi linalonyanyasika kuliko makundi yote, kwa sababu miongoni mwao wamepoteza ndugu kwa korona, lakini kwa kuwa msimamo wa serikali haueleweki kuhusu korona, wako tayari kupoteza uhai wao kuliko kupoteza kazi. Sisi tunaelewana mpaka pale? Wako tayari kupoteza uhai wao kuliko kupoteza kazi. Ndio maana unaona kuanzia waziri mkuu, mkuu wa nchi mwenyewe, makamu wa rais, na hata kule kwenye halmashauri watendaji wakija wamevaa barakoa, mamea wanawaambia vueni hizo barakoa. Hili ni kundi ambalo kama tukishindwa kulipigania, basi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awanusuru. Kundi la watu walioko serikalini. Ndiyo maana nasema Chadema kama chama cha kisiasa, Chadema kama sehemu ya jamii, ni chama ambacho lazima kionyeshe leadership kwenye kuwapigania Watanzania, hata watumishi wa umma ambao uzoefu unaonyesha kwamba ndio watu wenye stress kubwa zaidi kwenye taifa letu hili la Tanzania baada ya utawala wa Rais Magufuli. Have to show leadership. Akamanda peoples. Chadema ni lazima tu show leadership. Mwaka jana mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe alipobeba dhamana ya chama na kuongoza mapambano dhidi ya korona, hata sasa Chadema iko mbele inaongoza mapambano dhidi ya korona. Wamekufa viongozi wa serikali, serikali ambayo inasema nyungu inaponya korona. Kwa nini hawakuwapelekea nyungu au viongozi wa serikali? Akaona peoples. Peoples. We have to show leadership. Makamanda peoples. Nyinyi kama viongozi, nyinyi kama wanachama wa Chadema mlioko vyuo vikuu ambako ni kisima cha fikra, mnaonyesha leadership gani kusaidia chama Chadema kupeleka message kwa umma uchukue tahadhari dhidi ya korona? Tuanzie hapo.
Nimefurahi kuona wengi mmevaa barakoa na wengi tunaenda na msimamo wa chama chetu, tunaenda na msimamo wa mwenyekiti taifa. Mliona hata mwaka jana tuliwaondoa wabunge bungeni kwa sababu ya COVID. Serikali ya CCM iliyojinasifu kwamba ilipiga maombi ya siku 3, wakaendelea kujisifu wameondoa korona. Aibu iliyopatikana mnaiona. Leo Magufuli ana uwezo wa kusimama mahala popote tena aseme kwamba kuna korona, lakini wote mlioko hapa mnafahamu kwamba korona ipo.
Sio? Ukimtizama waziri wake wa afya akiwa sehemu nyingine anavaa barakoa, akiwa mbele ya Magufuli na baadhi ya watu wengine anavua. Mimi nilikuwa naangalia jana, mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa naangalia jana Karimjee, ukimwacha rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwenye safu ya mbele ndio peke yake alikuwa amevaa barakoa. Ukiangalia maana yake ni kwamba hana cha kupoteza, sio? Lakini wengine, waziri mkuu, majaji, makatibu wakuu, wote walikuwa hawajavaa barakoa. Kisa wanaogopa ukivaa barakoa utakuwa umeenda kinyume na msimamo wa rais, si ndio? Lakini pale ukiwatizama walikuwa wanatamani kuvaa. Sasa vijana, amkeni, toeni matamko. Taifa hili linaangamia. Ukipita barabarani kila baada ya kupishana na gari 5 6 kuna gari imebeba maiti. Kwa hiyo ugonjwa upo, huu ugonjwa unaua. Kikwete aliwahi kusema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sasa nyinyi kabla ya kuchanganya na za kwenu, jitokezeni msimame kama vijana wasomi wa taifa hili. Taifa hili na wasomi wengi, lakini unaona taifa hili limekuwa taifa la ajabu. Watu kusubutu kusema, kusubutu kumshauri rais, watu wanaogopa kwa sababu wanaogopa vyeo, wanaogopa tapokonywa madaraka na mambo mengine. Sasa unaogopa utapoteza madaraka, alafu COVID na kuchukua. Elimu yako inakusaidia? Elimu yako inakusaidia kijana wa chuo kikuu? Kwa hiyo lisaidieni taifa.